Kila jambo kwenye maisha yako kuna mlango wake. Ukiona hamna majibu yake, ina maana mlango wake umefungwa. Kwa sababu kila unalolifanya ambalo umelipokea kuna njia yake ya ujio wake, au kuna njia ya ujio wake. Kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unabarikiwa? Uko tayari kubarikiwa zaidi? Kama uko tayari kubarikiwa zaidi, mpigie Yesu wangu makofi na kelele na kila unachoweza kufanya kwa ajili yake. Haleluya. Mwambie jirani yako, roho iliyochangamka ni dawa. Mwambie tena, roho iliyochangamka ni dawa. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Sasa nisikie kwa makini, nisikie kwa makini. Kwa nini kuna umuhimu wa mlango kwenye maisha yako? Nilikuwa nafuatilia hili, kuna wakati nilijikuta nikaacha somo nikaingia kwenye maombi kwa ajili ya huduma. Hasa Mungu aliponipatia ufunuo juu ya malango. Kuna mambo nilikuwa naelewa, lakini nikajifunza mengine mengi sana jana nilipokuwa nafanya maombi haya na kutafuta ufunuo kwa ajili yako siku ya leo. Amina. Kwamba kila jambo katika maisha yako kuna lango ambalo linahusika kwa ajili ya kuleta au kupitisha ile njia ya mafanikio. Na kila kilichokuja kwako kilikuwa na njia yake au barabara yake. Bwana Yesu asifiwe. Mabaya yalipokuja kwako yalikuwa na njia yake na yalikuwa na mlango yaliyopitia. Mazuri yanapokuja kwako yana njia yake na yanakuwa na mlango yanayofanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Yanakuwa na mlango yanayofanya nini? Yanayopitia. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo ukiona mtu mambo yaendi, ujue lango la mafanikio limefanya nini? Limefungwa. Limefungwa. Ukiona hamna mibaraka, lango limefanya nini? Limefungwa. Unaweza ukawa na tatizo lako ukaombea miaka nenda rudi na usifanikiwe kama hujajua siri ya kufungua lango kwa ajili ya kile ambacho unaomba. Kwa hiyo unaweza ukatafuta kazi miaka mingi sana usipate kama hujajua siri ya kufungua lango la kazi. Kwa sababu anachokifanya adui, anasimamia lango ili usifanikiwe. Anajua utaomba, anajua utatoa sadaka, anajua utafanya hiki na kile, anajua utasoma ili upate kazi. Yeye anawahi kwenye lango la kazi. Anawahi kwenye lango la kazi, anafunga ule mlango. Kwa hiyo ufanikiwi. Unaweza ukaomba miaka nenda rudi juu ya mwanamume au mwanamke, mchumba wako au mume, na usifanikiwe kama hujafunguliwa lango. Kama hujafunguliwa lango. Unaweza ukawa mtumishi lakini hujafunguliwa mlango kwenye utumishi wako. Adui amekufungia. Na kila kitu na maono, lakini hamna kinachoendelea kwenye utumishi wako kwa sababu mlango umefungiwa. Unaweza ukawa na jamii fulani wamekuzunguka, au watu fulani, au kwenye familia au marafiki, na kupitia wale mlango wako fanya nini? Ukafungwa. Ukafungwa kabisa. Unashangaa tu unapambana lakini huendi, kwa sababu kuna mtu ambaye uko naye au yuko karibu na wewe na milango kupitia kwake amefanya nini? Imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mlango afungwa kabisa. Kwa hiyo ukapambana lakini usiweze. Ndio maana leo na habari njema, kuna mtu mmoja utafunguliwa malango. Kuna mtu mmoja utafunguliwa malango. Ukiona mapito na shida fulani, namna gani ya kuiondoa? Mara nyingi unakuta kuna mtu unaomba tu, unaomba, unaomba, Baba namsaidie mapito yaondoke. Sawa, mapito yataondoka kupitia mlango gani? Kupitia mlango upi? Kupitia mlango upi? Hayo mateso yanayokuja kwako yamepitia mlango gani? Lazima ujue namna kufunga na kufungua malango katika maombi. Ili majibu yako yaonekane, lazima uwe tayari kujifunza. Bwana Yesu asifiwe.
Uwe tayari kujifunza namna ya kufunga na kufungua nini? Na kufungua malango. Kufunga na kufungua malango. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 3 mstari kuanzia mstari wa 7 na 8. Kitabu cha Ufunuo 3 kuanzia mstari ule wa 7 na 8, Ufunuo wa Yohana. Maandiko yanasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye ufunguo wala pana yeye mwenye kufunga wala pana afungaye, naye afunga wala pana afanya nini? Afunguaye. Afunga nini? Afunga nini? Nataka ni leo nikusaidie, nikuendee kiunabii kidogo. Wangapi wako tayari wapokee kiunabii kidogo? Tunapoongea kuhusu mlango, tunaongea kuhusu kufunga na kufungua. Kazi ya mlango ni kufunga na kufanya nini? Na kufungua. Lugha nyingine ni kuruhusu jambo lifanyike au lisifanye nini? Lisifanyike, ndio kazi ya mlango. Kwa hiyo kama mlango wako umefungwa, ina maana hamna access ya chochote kinachoweza kufanyika. Kama mlango wako umefunguliwa, ina maana kuna access ya jambo kufanyika kwenye maisha yako. Mafanikio yako yanakuwepo kwenye lango. Kwenye lango, sio kwenye eneo lingine, kwenye lango. Unaweza ukawa na pesa au wazazi wako wakawa na pesa nyingi sana, wakupeleka kwenye shule kubwa sana tena ya gharama kubwa. Kama lango la elimu limefungiwa ni sifuri, hutafanikiwa, wataharibu fedha. Unaweza ukawa na mtaji ukaenda ukaanza biashara fulani pale Kilombero, ukaweka eneo nzuri kabisa, meza nzuri, duka au chochote kile. Kama mlango wa ile biashara umefungiwa, ndugu yangu, fedha itaenda tu. Unakuta ndio mtu hasara. Na watu wengi wanatembea katika mfumo wa hali kama hiyo. Sio kwamba ana akili ya kufanikiwa, no, anayo, lakini mlango wake umefanya nini? Umefungwa. Umefungwa. Sasa kwa nini tunapata ujasiri wa namna hii kuja mbele za Mungu kwa ajili ya milango yetu kufunguliwa? Kwa sababu ya Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 7 ambao tumeusoma pale, kwamba tunaye Mungu. Haleluya. Mimi kinachonipa kiburi ni juu ya Mungu wangu ambaye tunaye. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema yeye katika Ufunuo 3 mstari wa 7 kwamba yeye, haleluya, yeye ana uwezo. Haleluya. Anasema ana ufunguo wa Daudi. Yeye anaweza kafungua na akafanya nini? Kafunga. Na akifungua hamna anayeweza kufunga. Na akifunga hamna anayeweza kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama adui anakufungia, nataka leo nikupe master key. Haleluya. Maana master key ni kwamba ni funguo yenye uwezo wa kufungua hata kama adui ameukimbia na funguo. Na master key wako ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Master key wako ni Mungu Baba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ukiwa na huyo Mungu katika maombi ambayo nitakufundisha leo, unaweza ukafunga na hamna atakayeweza kufungua. Unaweza ukafungua na hamna atakayeweza kufunga. Unaweza ukasema amina kubwa kwa Yesu. Anaongea maneno haya kwa kanisa la Philadelphia kwenye ule mstari wa 8 wa Ufunuo 3, anasema hivi: nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufanya nini? Kufunga. Wow, napenda hilo, kwamba kumbe tunaweza tukawa na Mungu akatupa mlango kwenye maisha yetu ambaye hamna mtu atakayeweza kufanya nini? Aha, wachawi hataweza kufanya nini? Waganga hawataweza kufanya nini? Tambiko hataweza kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kichaa moja Yesu anaweza kupiga kelele kwa ajili ya hilo, kwamba tunaweza tukapewa mlango ambao hamna mtu mwingine anayeweza kuja kutufungia. Ukiwa kwa Mungu, ukiwa kwa Yesu, Mlango wako hautaweza kufungiwa. Mlango wako hautaweza kufungiwa. Nasema mlango wako hautaweza kufungiwa. Bwana Yesu asifiwe. Namwambia mtu ambaye umeteseka na mlango ukiwa unafungiwa kila wakati, umeteseka na barabara ikiwa inafungiwa kila wakati, nasema wakati wako umefika. Mungu anao uwezo kukupatia mlango ambaye hauwezi ukafungwa tena, mlango wa kazi ambaye hautaweza kufungwa tena, mlango wa biashara ambao hautaweza kufungwa tena, mlango wa mafanikio ambao hautaweza kufungwa tena. Kwa watoto wangu, mlango wa elimu ambao hautaweza kufungwa tena. Unaweza kumpigia Yesu wangu makofi na vigelegele. Hallelujah. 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 Anasema hivi kwamba mstari wa 8 anasema kwa kuwa, anasema ambao hapana awezai kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina. The only secret ili ufanikiwe ni kutunza jina la Mungu. Kutunza jina la, na bila kumkana Mungu. Waliosimama katika kutunza jina la Mungu, hata liwele lije jambo gani, hawezi wakakana jina la Mungu. Mafanikio yao yameonekana kwenye maisha yao. Mafanikio yao yameonekana kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila unachokifanya lazima mlango ufunguliwe. Leo nataka nikwambie jambo. Hata kama wewe unataka ufanye kazi fulani, lazima mlango ufunguliwe kwa ajili ya ile kazi. Bila mlango kufunguliwa utatafuta kazi sana. Utatafuta kazi sana, hutafanikiwa. Unataka ufanye biashara fulani, bila lango kufunguliwa kwa ajili ya ile biashara hutafanikiwa. Lazima mlango ufanye nini? Ufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mlango ufanye nini? Ufunguliwe. Wangapi wako tayari malango yao ufunguliwe? Wakorintho wa pili 2 mstari wa 12. Wakorintho wa pili 2 mstari wa 12. Paulo anaelekea au anaelekeza nguvu zake zote katika mji wa Troa, na anaenda kule kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya Injili. Na Paulo anapoenda katika kazi ya Injili Troa, anaangalia, je, nitafanikiwa katika misingi gani? Je, milango itafunguliwa kwa ajili yangu? Je, milango itafunguliwa kwa ajili yangu? Na anaongea maneno haya, anasema, naomba muwe sharp. Anasema basi nilipofika Troa kwa ajili ya Injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika nini? Nikafunguliwa mlango katika nini? Kumbe kuna umuhimu unapoenda katika eneo la kazi uhakikishe kama mlango umefunguliwa. Usiende tu kichwa kichwa. Unapoenda kwenye biashara yako asubuhi, wewe jambo la kwanza, fungua mlango. Amina. Umwambie Mungu, nafungua malango ya kazi yangu siku ya leo. Nafungua malango ya biashara yangu siku ya leo. Nafungua malango ya elimu yangu siku ya leo. Kwa kila jambo unalolifanya hakikisha unafungua nini? Unafungua malango. Sema amina. Paulo anapoenda Troa, kitu cha kwanza anaangalia, je, mlango umefunguliwa kwa ajili yangu? Je, malango yamefunguliwa kwa ajili yangu? Ndio maana leo nimekuja nikiwa na shauku. Malango yafunguliwe kwa wafanyabiashara walioko humu ndani. Malango yafunguliwe kwa ajili ya mfanyakazi aliyoko humu ndani. Malango yafunguliwe kwa ajili ya binti wangu mmoja kwenye maisha yake humu ndani. Nataka nikupe taarifa leo, malango yakifunguliwa na ukasimama na Mungu ambaye akifunga hamna anayefungua, akifungua hamna anayeweza kufunga, hamna atakaye kuja kuvuruga maisha yako tena. Mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Pige tena Yesu wangu makofi na vigelegele. Hallelujah. Kuna mtu unapokea neema na upako wa mafanikio. Kama unapokea, mpigie tena Yesu wangu makofi na vigelegele.
Anaongea maneno haya katika kitabu cha Isaya kupitia kinywa cha nabii Isaya kwenye Isaya 60 mstari wa 11. Mungu anasema maneno haya kwenye Isaya 60 mstari wa 11 kupitia kinywa cha nabii Isaya, anasema malango yako nayo yatafanya nini? Yatakuwa wazi daima. Unajua kuna umuhimu malango yako yawe wazi daima. Malango ya huduma yawe wazi daima. Tunapoongea kuhusu malango, sio mlango ule unaopitia kuja humu ndani, ni mlango wa mafanikio katika maisha yako. Mlango wa mafanikio katika maisha yako. Pale walipofungia wafungue. Pale walipofungia wafungue. Anasema malango yako nayo yatakuwa nini? Yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala nini? Hayatafungwa mchana wala nini? Kwa nini? Kwa ili malango yalete neema na mafanikio. Malango yakifungwa hautaona neema wala hautaona mafanikio. Malango yakifungwa hautaona mibaraka wala hautaona ushindi. Malango yakifungwa hautaona mibaraka wala nini? Wala ushindi. Malango yakifungwa utakuwa gizani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Malango yakifungwa utakuwa nini? Utakuwa gizani, kwa sababu mlango ndio unaruhusu neema iletwe kwenye maisha yako. Mlango unaruhusu neema ije kwenye maisha yako. Mlango unaruhusu neema ionekane kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mlango ndio unaoleta neema. Ukiona mtu mafanikio yake yanaonekana, ujue mlango wake wa neema umefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unasema nahitaji kazi, mlango wa kazi utaleta neema kwako. Ndio maana katika kitabu cha Isaya, nabii Isaya anaambiwa katika kitabu cha Isaya, Mungu anasema malango sio mlango, malango yako, malango. Ina maana wewe mwanadamu una malango zaidi ya nini? Kama unao malango zaidi ya nini? Kuna mtu ana roho ya kuchangamka, malango zaidi ya nini? Zaidi ya moja. Kuna watu malango yao yamekuwa yanakuwa tempered with adui anachezea chezea. Kumbe wewe una mlango moja, una malango. Kama una malango, ina maana kuna lango la fedha, lango la biashara, lango la utajiri, lango la harusi, lango la fedha, lango la mafanikio, lango la elimu. Si unanielewa kidogo? Mpigie Yesu wangu makofi kama unabarikiwa. Na kila lango linaleta neema yake. Kila lango linaleta neema yake. Kila lango linaleta neema yake. Anasema malango yako yatafanya nini? Hayatafungwa mchana wala nini? Haya ya. Napenda hili neno kwamba kumbe malango ya mafanikio yangu yanatakiwa yawe wazi usiku na mchana. Kumbe mafanikio yako hayaji mchana tu. Unajua wengine wanasema, oh, asubuhi naamka sasa nione neema. Kumbe hata usiku neema yako lazima ishuke ije kwako. Waliofungiwa fungiwa malango, unashangaa usiku unaota ndoto za ajabu, mara unakimbizwa. Kumbe malango yakiwa wazi ya mafanikio, unaota fedha inaingia, unaota mali inaingia, unaota neema inaingia. Unaamka asubuhi unasema jana usiku niliota biashara imeingia. Unaenda kwenye biashara unaona fedha imeshaingia, unasema wow, niliyaona usiku. Sema amina. Sema amina. Mpige Yesu wangu makofi na vigelegele. Hallelujah. Listen. Nataka nikupe siku ya leo. Hii ni habari ya mafanikio. Narudia, hii ni habari ya mafanikio. Narudia, hii ni habari ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa niwape nafasi nzuri ya ushindi siku ya leo. Hii ni nafasi ya mibaraka ambayo itaachiliwa kwa ajili yako. Hii ni nafasi ya ushindi ambayo itaachiliwa kwa ajili yako. Kama unaamini utaipokea siku ya leo. Kama unaamini utaipokea siku ya leo. Kama unaamini utabarikiwa siku ya leo. Kama unaamini utafunguliwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Sana, mnaweza kukaa kwenye kiti pale au pale. Mkiona kuna mtu anakuja spidi, mtanisaidia. Najua anataka wanisaidie kama kuna pepo anakuja wakwepe. Msihangaike. Naomba mrelax, kaeni pale. Na wewe pia kaa kwa mbele tu hapo, muangalie utaratibu. Amina. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja uko tayari malango afunguliwe siku ya leo? Kuna mtu uko tayari malango yako afunguliwe siku ya leo? Uko tayari karama yako ifunguliwe siku ya leo? Uko tayari mibaraka yako ifunguliwe siku ya leo? Na habari njema, kuna mtu mtaani leo atakushangaa. Unajua malango yakifunguliwa wewe unashangaa tu asubuhi unaamka, kuna ulikuwa huna pesa lakini fedha inakufuata. Ulikuwa una mali, mali inakufuata. Unajua mlango ukiwa wazi uhangaiki kwenda kuteseka kwa ajili ya mali, mali inakufuata. Unasema nabii unaongea nini? No, twende kwenye Isaya 60 mstari wa 11. Naomba uelewe kinachofanyika pale. Anasema kwa Kiswahili. Isaya 60 mstari wa 11 kwa Kiswahili. Anasema malango yako nayo yatakuwa nini? Wazi daima, hayatafungwa mchana wala nini? Ili watu wakuletee. Yaani sio wewe uende, sio wewe uhangaike kwenda kulilia barabarani. No, yani malango yakiwa wazi, malango yatakuwa na mvuto. Siku zote mlango hautafuti, mlango unatafutwa. Unapoenda kwenye nyumba unatafuta mlango uko wapi? Akili yako mlango uko wapi? Mlango haukutafuti, mlango unatafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshawahi kuona nyumba ikiwa inajengwa, kitu cha kwanza wanauliza mlango utakuwa wapi? Mlango utakuwa wapi? Kwa nini? Ili tuje tupite twende pale. Na nataka nikwambie, mlango wako ukiwa wazi utatafutwa. Haleluya! Haleluya! Utatafutwa. Jesus. Naona pale wanasema huyu dada ni mchawi, huyu mama ni mchawi, anaenda unawaambia ndio, mimi ni mchawi wa Yesu. Malango yakiwa wazi mtanitafuta, mtakuja tu. Mtakuja tu. Kama una biashara duka, unashangaa ni foleni asubuhi. Kwa nini wamekuja? Kwa sababu mlango wake uko wazi. Wewe unayeuza nyanya pale Kilombero unashangaa watu wamejazana kwenye foleni. Wanasema twende kwa mama fulani, twende kwa dada fulani. Kwa nini? Mlango wake uko wazi. Mlango wake uko wazi. Mlango wake uko wazi. Anasema mlango wake atakuwa wazi usiku na nini? Wala hatafungwa. Kwa nini? Ili watu, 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 watu. Napenda neno watu, watu. Malango yafunguliwe kwa ajili ya watu. Watu waje kwako. Watu wakuletee pesa, watu wakuletee mafanikio, watu wakuletee neema. Ay, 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 ay. Woo! My Lord, my God. My Lord, my God. Wakati watu wanalilia, watu wanaofungia, wewe watu wanakuja kwako. Wakuletee nini? Sikia anasema hivi, ili watu wapate kuletea utajiri. Wapate kuletea nini? Wakuletea utajiri wa mataifa. Mimi hapa ndio na baraka eti. Hapa ndipo napo na kidogo hapa na korofishana na walokole. Nataka kama kuna mlokole humu ndani anisamee. Sasa mimi sio mlokole. Mimi ni kijana wa Yesu aliyeokoka, lakini sio mlokole. Kwa sababu moja tu, mimi tabia za kilokole kidogo sometimes zinanikera. Kwa sababu walokole wana tabia ya kujitenga. Wanapenda malango yao yatengwe. Malango yake yafunguliwe kwa mlokole mwenzake, lakini mwingine hataki kumuona. Ukija kwa mlokole alafu akuone kwamba wewe sio mlokole, anakugeuzia jicho. Analeta ile jicho la Mafarisayo na Masadukayo.
Huyu haabudu na mimi, hayuko kwa Nabii Baraka, huyu asali na sisi. Lakini kuna jambo jema Mungu anasema yeye malango akifungua ni kwa ajili ya watu wote. Mibaraka yako haitakuja kwa sababu ya mlokole mwenzako. Mungu anasema atakuonyesha hazina za gizani. Hazina za gizani ni hazina za mataifa. Mataifa wasiomjua Mungu natakiwa kupigia magoti wewe unayebarikiwa, wakuletea walichonacho. Mfano mzuri ni Yesu katika kitabu cha Mathayo. Tunaona kilichotokea ni Mathayo 2 pale kwamba Yesu alipozaliwa katika Uyahudi, katika Bethlehemu, kilichofanyika cha kwanza, malaika walienda kupeleka ripoti kwa mataifa. Nyota ya Yesu ilionekana kwa mataifa, ilienda mpaka far away mashariki, ikaona mamajusi ambao kazi yao ni kuona nyota. Sio watu wa madhabahuni, no, ni wale watu wenye uwezo wanaotazama nyota. Mungu akasema pamoja na nyota mnazotazama, tunahitaji mlete manemane, mlete dhahabu, mlete fedha, kwa sababu Yesu amezaliwa. Oh, ya. Unajua Herode alitegemea Herode alitegemea watakaomletea taarifa za Yesu ni makuhani. Watakaomletea taarifa za Yesu ni wale watu wa madhabahu. Akashangaa wanakuja watu ambao hawajulikani, watu ambao hata hawajui mambo ya madhabahu, hawajui hata mambo ya ukuhani. Wanasema sisi ni mamajusi wa mashariki, hatujui Bethlehem yenu wala hatujui mambo yenu we Herode. Sisi tumekuja, tumepewa taarifa juu ya mtu aliyezaliwa ambaye ni mfalme wa Uyahudi. Ndio maana kuna kitu kinanichanganya hapa. Kuna mtu atakuja atasema mimi sijui unasali moto lao au la, ila mimi nimeleta taarifa niliyopewa, nimeleta mali nilizoagizwa nikuletee, nimekuja kujiconnect na wewe kwa ajili ya biashara fulani. My Lord, my God, mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Connection yako sio ya kilokole. Connection yako ni kwa kila mmoja aje kwenye ile duka yako mpendwa. Nimeona watu unatoka nyumbani, kwanza unafiki nyumbani mwenyewe usomi Biblia, lakini unalibeba Biblia kubwa na peleka kwenye counter dukani kwako. Hapana. Hapana. Pale umeenda kufungua malango yako ya wazi, haujaenda kuyafunga. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema nikiwa Rumi naishi kama Warumi. Hallelujah. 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 Sio kwamba Biblia ni mbaya isiende pale, lakini najua malengo yako na kujua kwa nini umeipeleka pale. Hata kama unanifuatilia live duniani, najua unafanya hivyo, ninakwambia kwa nini umeipeleka pale. Ili upige wachawi, upige nguvu za giza. Nguvu za giza zinahusika vipi na fedha zako na mali yako? Hiyo pesa uliunda kanisani? Halo, uliunda kanisani? Umesikia kwenye madhabahu kuna sehemu pa kutengeneza pesa? Aliyetengeneza pesa unamjua? Ulisali naye? Hallelujah. Hallelujah. Ndio maana inaitwa mali au tajiri wa mataifa. Halo. Halo. Ndio maana nawaambia, nitarudia hili mara nyingi na sitayaacha. Usiconnect mlango unapokuwa wazi, zuizi. Amina. Amina. Unasema mlango uwe wazi, huku unakuwa na mlango mwingine wa ndani umefungia. Mtu atapita? Halo, atapita? Najua sasa naanza kugusa watu. Atapita mtu? Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeenda kwenye duka lako umelifungua, alafu unafungua redio fulani, silitaji maana sijui. Kwani nimetaja jina la redio? Alafu nalifungua mpaka mwisho, linakemea mapepo bwana. Kwa jina la Yesu pepo utoka, ondoka. Sasa mteja wako anayekuja kwanza na mapepo ataingia? Halo, ataingia?
Anapokuja anasikia pepo toka. Anasema acha hapa niondoke na mwendo mdogo mdogo. Kana kwamba sionekani. Kwa nini? Amesikia pepo fanya nini? Kwani wewe umeenda kutoa mapepo kwenye duka lako? Mimi I don't care. Hata kama anayekuja atakuwa na mapepo 15,000, lakini aniletee milioni yangu moja kwa ajili ya biashara yangu. Hello? Hello? Ndio maana nasema ili mataifa wakuletee, watu wakuletee. Sio wewe unaenda kwa search. Wewe nyinyi wakina nani? No. Tunachohitaji ni product kutoka kwao. Tunahitaji mali kutoka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akishaleta amekupa mkononi mwako, hapo sasa unaitakasa kwa ajili ya nani? Hallelujah. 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 Listen. Hayo mambo ya redio unayawasha ikemee pepo dukani kwako, achana nayo. Duka lako sio la kukemea mapepo. Duka lako ni ya kuingiza faida. Hello. Na ambao unasema atakusaidia huyo, unasema mlokole mwenzangu, sawa, yupo atakayesikia hilo neno linatajwa, atafurahi, atakuja pale. Lakini utakuta mlokole mwenzako huyo pia anaingia pale, anunue hata 100. Alete hata nini? Anakaa pale anapiga story na wewe mpaka jioni. Unafiki hivi hivi, mtumishi, hii duka la pembeni hili nimeona kwenye ulimwengu wa roho ni wanafiki. Hawa watakuwa ni wakuzimu hawa. Yaani ndio stories za kilokole hizo. Hello? Hello? Maana jirani apite. Na huyu jirani, huyu ndo tumpige kwenye maombi yale ya saba. Yale maombi saba tupite naye. Tayari nyinyi mmekuwa wachawi kuliko wale wengine. Mnapita na wengine pale kwenye mtaa kani kama umeme. Huyu tupite naye. Huyu kumbe huyu angekuletea wateja. Huyu anakuletea mali. Wewe unapita naye unampitisha kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia dukani kana kwamba unaingia kwenye malango ya mbinguni na fungu lako. Mama babu, shikamo. Hajaniambia shalom, huyo sio wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo nikuguse kwa sababu napoongea kuhusu lango lazima nikuguse, nikwambie yale ambayo umekuwa unafungia mwenyewe kwenye lango la mafanikio yako. Lazima leo ujue namna ya kuyafungua. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Usipeleke uokovu wako kwa yule mteja. No. No. Biblia inasema Yesu alipendeza macho ya wanadamu na mbingu pia. Aliwapendeza wanadamu wote, haijasema wachache, wawili, watatu, wote. Na hata kuna wakati wa Farisayo walimchukia na Wasadukayo kwa sababu alimkuta amekaa na wenye dhambi. Halo? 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 Unajua nimeokoka kabisa. Huyu aliyekuja hapa na harufu ya pombe, harufu ya pombe lakini amekuletea hela. Kwani umekunywa wewe? Umemnywesha? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua kabisa unataka wajue kwamba umeokoka. Lakini pale kwenye biashara sio mahala pake. Haleluya. Pale ni leo ambapo malango yako yanafanya nini? Pale umeenda kwa ajili ya mali. Na umeenda kupokea mali. Haleluya. Tena kimataifa. Haleluya. Ya kimataifa. Usipeleke. Kwa sababu kila lango lina kazi yake. Amina. Tujitahidi usivunje sheria na maagizo ya Mungu. That's it. Amina. Amina. Kama umekuja kwenye lango la kuabudu, Kusifu, kumwomba Mungu. Ndugu yangu, ule ni muda wako. Amina. Jiachie mpaka ardhi isikie kweli umejiachia. Ninapoingia kwenye lango la kuabudu, najua hapa ni lango la kuabudu, na muabudu Jehova, na muabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ndugu yangu, naingia kwenye ibada na I fall like crazy, nachanganyikiwa, naabudu kama sina akili nzuri, kwa sababu ni wakati wa ibada. Hallelujah. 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 Wewe umekariri mafungu hayo, unataka ukariri yakusaidie. Wewe unakariri kwa ajili ya show up, kama showroom vile. Mtu anakusalimia barabarani, ase msubishi ubarikiwe, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akautoa mwana wake. No, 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 inakuhusu nini? Kumsalimia tu ni kosa. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata sikushauri, huduma yetu inaitwa Moto Ulao. Lakini sikushauri uandike pale Moto Ulao kwenye duka lako. Itawala watu kweli. Watakao kuja ni wale tu ambao ni moto lao wenzako. Wengine tawapiga shot. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikifungua duka langu siandike moto lao. Moto lao naiweka kanisani hapa. Unapoingia pale unakaa hapo nasema leo moto lao utaachiliwa. Na nikiamka hapa naamka nayo kweli moto lao. Nawasha kama sina akili nzuri. Yanaripuka mpaka yanatapishwa hapa kabisa. Lakini toka kule nje tuongee biashara. Pesa inaingia saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Na wewe si nabii, tulia. Hapa mna unabii, hapa ni pesa. Sitakuja kuprophesy wakati unanipa hela yangu. Ndio najua una mambo yako, lakini si ya prophesy. Ninachotaka mimi ni hela niingize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unabarikiwa. Unapokea. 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 Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo duka lako au sehemu ya biashara yako isiwe sehemu ya kuripua mapepo. Hiyo ni moja, andika, ni muhimu sana. Kwa sababu watu wa mataifa ndio hao wenye waliobeba nini? Mapepo. Kwani umeenda kuwahubiria? Ukitaka kumfungulia mwambie twende kanisani kwa moto. Alafu nitumie message, mwambie baba nimekuletea kazi, issue hiyo. Nimekuletea kwenye pale kanisani kaishughulikie. Na mimi sitapoteza muda, nitaishughulikia. Amina. Lakini pale akuletee pesa ili ulete zaka. Amina. Ulete nini? Ulete zaka. Ndio maana imekuwa leo watu waliookoka duniani ndio wanaitwa ni maskini. Na laani hicho kitendo kwa jina la Yesu. Na laani hicho kitendo kwa jina la Yesu. Lazima sisi ni wana wa Mungu ambao ni partakers of the kingdom of God. Lazima tuhakikishe kwamba katika mali tuwepo, katika utajiri tuwepo, katika mafanikio tuwepo, katika ushindi tuwepo, katika ibada tuwepo. Oh, hallelujah! Naomba niwaambie mabinti zangu wa kilokole, wengi mmefungia milango ya kuolewa wenyewe. Nasema nabii sasa unaingia pabaya. Acha tu niingie huko huko. Pabaya huko ndo napapenda. Amina. Niingie huko huko kwa jina la Yesu. Mmejifungia malango ya kuolewa wenyewe. Leo wanaongea mitaani, mimi nawasikiaga. Unaenda kuoa binti wa kilokole? Sasa jiandae. Kwa sababu anajua binti wa kilokole mwenye shida. Wabishi. Halo? Halo? Kwa sababu anajua ukioa binti wa kilokole pale nyumbani itabidi pia pawe sehemu ya pa kilokole. Tena saa nyingine inakuwa ngumu kuliko hata kanisani. Unaweka sheria nzito nyumbani kuliko hata unaweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja nyumbani unalalamika, unakuja kwa nabii, mume wangu ana nyumba ndogo. Mimi ukija kwangu kwamba mume wako ana nyumba ndogo, kwanza nakufukuza. Kwa sababu inaonekana majukumu yako hujatekeleza vizuri. Huyajui. Nichukie lakini ndio ukweli. Jaribu leo uje ofisini kwangu niambie mume wako ana nyumba ndogo. Haleluya.
Majukumu yako uyajui, malango yako umeyafungia. Kwa sababu nimefanya research, na wewe pia fanya research. Manyumba ndogo ni wabaya kuliko mama original kwenye nyumba. Najua mtaongea tena. I don't care baba, hata nikiwa mwenyewe nitaongea tu, nitahubiri tu. Hallelujah. Yeah, that is the truth. Kwenye malango tutatoboa kila kona leo. Ndio maana malango. Amina. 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 Majukumu yako mengine umefanya nini? Umeacha, umejifungia malango. Ndio maana Biblia inasema wana ulimwengu walionekana wana nini? Werevu, wana akili kuliko wana wa nani? Inaniuma. Mimi nikisomaga kitabu cha Mwanzo kicho kipengele kinaniuma, natamani ningekuwa na uwezo nikifute. Lakini baadaye nasema wao, kumbe ni kweli walionekana wana akili kuliko wana nini? Inaniuma lakini ndio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Malango ya huduma yakifunguliwa kwako, imba, sifu, abudu. Amina. Kule ni malango ya ndoa, kule usipeleke mambo ya kusifu na kuabudu. Halo? Usipeleke mambo ya kusifu na kufanya nini? Hapana, pale ni malango mengine yamefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Malango ya elimu, watoto wangu hapa niwaambie ukweli. Mnajifungia wengine wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Malango ya elimu yakifunguliwa ina maana usome, si ndio? Wewe usomi. Nabii Baraka amesema tupokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kuna kusoma. Kila lango lina jukumu lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama sawa sana lango la biashara nilivyochukua muda mrefu kuelezea. Kila lango lina jukumu lake. Mengine unajifungia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila lango unapoenda kwenye biashara yako asubuhi kuomba, kuna maombi ya kuomba na maombi ya kutofanya nini? Najua unajua kuvunja, wewe ni hodari, unajua kuvunja. Pale sio sehemu pa kuvunja. Pale ni sehemu pa kufungua. Baba, katika jina la Yesu unavunja kila pepo atakayeingia hapa dukani leo, na waparalyze, na wapeperusha kusini, magharibi, mashariki, na wapeperusha. Mteja wako asubuhi wa kwanza ni mganga. Ameshapata hela za wateja wake kule za kuku, sasa anataka nunue nguo ya Pasaka na yeye, au nguo ya nini, anataka aje. Anafika pale, anasema ndio maombi yalikuwa yanamalizika na wachawi wote na waparalyze kwa jina la Yesu. Ataingia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakaa kwenye duka lako, wewe unaangalia tu watu wanapita. Wanaenda kwenye duka la jini la jirani. Unawahi kwa Nabii Baraka. Nabii, mapoza wamenipiga. Umejipiga mwenyewe. Halo? Umejipiga mwenyewe. Hallelujah. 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 Ndani ya ndoa yako, mume wako anaingia jioni amechoka, anakuta wewe umeng'ang'ana unasoma neno. Mama chakula, nasoma neno. Pale ni sehemu ya kusoma neno. Halo, uliolewa ukasome neno. Mnatuvuruga sisi watumishi kwa sababu tunaonekana sisi ni wabaya. Tunawafundisha, sio sikia, tunakaa sisi tunawafundisha tabia mbaya. Mpaka leo wanaume wanatuchukia, wamama wanapoenda kanisani watakuja na tabia mbaya. Hapana, mnajifungia malango wenyewe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Neno pale acha mlangoni pale. Pale jiachie, muhudumie mume wako. Mpashie chakula kiwe cha moto. Hallelujah. Hallelujah. Pokea mizigo yake, weka ndani, aone furaha ya ndoa kwa sababu umeitwa ili wote muwe mwili. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani siwe nyumba ya iwe sehemu ya kilokole, pale ni sehemu ya ndoa. Pambio zako za kilokole kaimbie huko.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upate namna kukuwa mbunifu kwenye kila lango. Nitajengaje ndoa yangu? Nitabariki. Kwa sababu inatakiwa kina wanaume pia na wapasha, sio wakina mama tu. Biblia inasema muishi na wake zenu mkiwa na nini? Sasa unakuta jamaa linakuwa likipumbavu fulani tu na no, tumia akili. Unapoingia ndani ya nyumba, chaji akili yako vizuri. Chaji akili yako nini? Vizuri, kwa sababu ndani ya nyumba kule inatakiwa akili, sio maombi. Halo? Inatakiwa akili, sio maombi. Paulo anasema ishi na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Haleluya. Haleluya. Pale hamna neno kwamba kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu. Pale kuna neno kwamba kwa maana jinsi ulimpenda mke wako, ukaja kwa Nabii Baraka kufungasha ndoa. Haleluya. Kwa hiyo tumia akili yako. Nitafanyaje mke wangu acheke, afurahi? Kuna wengine walokola hata kumshika mke wako mkono unaona ni dhambi. Kwa nini nang'ang'ania hapo? Kuja nitoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokea? Unabarikiwa? Haubarikiwi vizuri. Fungua Mwanzo 24 mstari wa 60 kama sijakosea. Uone Rebeka alipoolewa ilikuwaje. Mimi mambo nataka siku moja niweke semina kwa wanandoa. Mwanzo 24, fungua mstari wa 60 tuone inakuwaje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 24 mstari wa 60 nasema, nataka tu tujue. Rebeka mahari imeletwa Bwana. Amina. Sasa anaenda kuwa mke wa mtu, mke wa Isaka. Sema mke wa Isaka. Hapa wanamuaga. Wanafanya nini? Wa kwao. Wanamwambia, wakambarikia Rebeka. Wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi. Halo? Unapoenda kuolewa mama, wewe unaenda kuwa mama wa makumi, sio mama wa neno. Halo? Halo? Kunatakiwa pale uzao. Umeenda pale ili nyota yako iwake kwenye ile uzao, kwenye ule uzao. Nyota yako wake kwenye ule ukoo. Sio kuleta vikesi. Ukoo ulikuwa huna kesi, lakini ulipoingia tu mama, kesi zimeanza. Mawifi oh, majirani oh, si manini oh. Hujaenda pale kwa ajili ya kesi, umeenda pale kwa mama maelfu. Mwambie mume wangu, mimi mambo ya huko nje hatistaki, mimi twende chumbani, kule ndio eneo letu la kuongelea. Mawifi tuache sisi huku ndani. Haleluya. Hujaja kwa ajili ya sasa mwanamke umeolewa, midomo kila mmoja anakufahamu ndani ya siku 5. Umeshajua wanaokaa pale wote na majina yao. Kwani wewe umeenda kuandika sensa? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumalize. Naambiwa muda unaisha. Anasema uwe mama wa 10 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi nini? Mlango wa hao wa wachuki. Pale wewe umeenda kuteka malango Bwana. Umeenda kuteka malango. Kama Miss sasa atakuona wewe ndio Miss Original. Kama mama mkwe alikuwa hajaona mrembo, ndiye atashangaa mrembo ameingia malangoni kwake. Sikia, Esther alipoenda kukuolewa na mfalme, alihakikisha akawaambia Wayahudi, mnisindikize kwa maombi. Nataka nikienda kwa yule mfalme achanganyikiwe, aone mimi ndio mwanamke kuliko wengine, mimi ndio nyota kuliko wengine, mimi ni mbaraka kuliko wengine. Haya ya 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 ya. Bwana Yesu asifiwe.
Napenda maombi ambayo utaniambia ukija hapo, ambie Nabii Baraka, naona mambo hayaongezeka, hebu twist mambo yaongezeke. Yaani nataka yule baba akiniona moyo wake udunde, urudi, ushuke, upande, ushuke, uende mbinguni urudi. Halo? Sio kuniambia kwamba umefail. Umefeli. Mwanaume alichanganyikiwa akakutafuta, akatoa na mahari na akaja kanisani nikawafungisha ndoa. Leo unafeli. Anaenda kwa nyumba ndogo. Umeanguka wapi? Umeangukia wapi? Umesahau njia gani ukapitia? Biblia inasema angalia pale ulipofanya nini? Ulipoanguka, mdogo wangu. Haleluya. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Hata kama mligombana mkaachana, leo jioni baada ya huduma jipitishe mbele yake pale. We pita tu kwa style yako, akuone tu. We pita, mwambie Mungu, nikipita napita kama Esther, akiniona achanganyikiwe. Uone kama kesho hajaja kwenu asubuhi na mbuzi ya msamaha kwa wazee. Akasema macho yangu hayakuona vizuri, nadhani yalikuwa na makengeza. Sasa nimeona sasa, kumbe huyu ndio malikia wangu. Mungu anamkupeleka kwenye ile ndoa ili utukufu wake uonekane, sio uangushe utukufu wa Mungu. Ndio maana Mordekai anamwambia Esther, kwani haukujua huenda Mungu alikuleta kwa wakati kama huu ili uokoe wana wa Israeli kwenye hiyo ndoa yako? Nataka nimwambie mtu mmoja, umeletwa kwenye ndoa yako malango ya wazi ili uokoe, uokoe. Hallelujah! Hallelujah! Biblia inaniambia malango ya Esther alikuwa wazi, akamchanganya mfalme mpaka wakati Wayahudi wanapangiwa kuuawa. Esther alijitoa mwanga akaenda mbele ya mfalme, katika akavunja utaratibu, alivunja utaratibu. Mfalme alipomwona alinyanyuka kwenye kiti akamnyoshea fimbo, alafu akaongea maneno ya ajabu akasema, Esther, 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 hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Huyu mwanamke alimchanganya mfalme. Wewe mwenyewe hata mtaji wa mume wako robo yake akupi. Muombe uone kama mtagombana. Kwa Esther, mfalme anamwambia hata nusu ya mfalme, yani yuko tayari auze na watu wake wote, ampe Esther aondoke nao, bila kujali Esther anawapeleka wapi. Yaani hata Esther akiondoka nao awapeleke korongoni, anasema Esther, wewe wapeleke tu Esther. Esther wapeleke na kubariki Esther, kwa sababu Esther amemchanganya. Namwambia mtu mmoja mwenye imani ambaye yuko tayari kuchanganya, yuko tayari kubeba, yuko tayari pokea. Hallelujah. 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 Listen. Mungu wangu anafungua malango kwa mtu mmoja siku ya leo. Mungu wangu anafungua malango kwa mtu mmoja siku ya leo. Nasema malango yako yafunguliwe katika jina la Yesu. Malango yako yafunguliwe katika jina la Yesu. Malango yafunguliwe katika jina la Yesu. Malango yafunguliwe katika jina la Yesu. Malango yakifunguliwa kwako, utakuwa na kiburi. Kiburi kitakatifu cha Yesu. Utajua nikifika tu mambo yote swafi. Nikifika mambo yote yako swafi. Hallelujah. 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 Hata kama shetani ameweka kizuizi, mlango ukiwa wazi, ndugu yangu, usicheze na mtu ambaye mlango wake uko wazi. Usimwendee kwa mganga mtu ambaye mlango wake uko wazi. Usimwendee kwa uchawi mtu ambaye mlango wake umefunguliwa na Mungu uko wazi. Ndugu yangu, atabadilisha ulimwengu. Atapindua dunia. Atapindua dunia. Biblia inasema ilikuwa ni jambo la marufuku mwanamke, tena mke wa malkia, mke wa mfalme, kwenda Kwenye kiti cha enzi bila taarifa na bila kupewa kibali na mfalme, kwa sababu mfalme asipomnyoshea fimbo anauawa. Anauawa. Esther yeye akawaambia Wayahudi, nisindikizeni kwa maombi yenu, mimi naenda, najua mlango wangu uko wazi, akiniona atachanganyikiwa, hataweza kunivurugia, hataweza kuniua, kwa sababu najiamini. Najiamini mimi, najiamini Mungu amenifungulia malango, malango ya kibali kwenye ndoa yangu, malango ya kibali kwenye biashara yangu, malango ya kibali kwenye nyumba yangu. Najua aliondoka na akaenda kwa mfalme, na maandiko yanasema akapita njia ile ambayo ni marufuku kupitia. Lazima watu wasema Esther amekwisha. Mungu wangu, Esther amekwisha, Esther amekwisha. Ui. Kwa mtu ambaye mlango wake uko wazi haukwishi, hauishi kiasi hicho. Watasema umekwisha, kumbe ndio umeanza. Watasema umekwisha, kumbe ndio unafunguliwa. Watasema umekwisha, kumbe ndio unazidi kuwaka. Hallelujah. Hallelujah. Najua Esther alipojitokeza tu pale, anakata kona, mfalme anamuona, mfalme akachanganyika. Kwanza akasema ni macho yangu au sioni? Akasimama akasema Esther! Akanyosha fimbo. Akamwambia njoo. Na mwisho wa habari akasema hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Kuna mtu mmoja malango yakifunguliwa leo, mimi nakuona mwisho wa mwaka huu wewe utakuwa ni milionea kwenye biashara yako. Wewe utakuwa ni bilionea kwenye kazi yako. Na command wale wateja waliokukimbia na amrisha warudi katika jina la Yesu. Kama ni binti wangu uko hapa, wamekuzuia usiolewe, na amrisha wachumba wote waliokuja warudi wote katika jina la Yesu. Nasema mwaka huu wanakuja wote, utachagua yupi anafaa. Nasema utachagua yupi unafaa. Nasema ni wakati umefika, wachumba wanarudi kujipanga mbele yako. Wewe utachagua yupi anayefaa, yupi ambaye amejiwezesha kiuchumi kipindi walipoondoka. Nasema ni wakati wako. I feel like crazy. Waliokunyang'anya kazi watashangaa umeajiriwa upya mwaka huu. Watashangaa mwezi huu kuna mtu unapokea ajira yako. Mwezi huu kuna mtu anapokea ajira yake. Yule uliofungiwa kwenye elimu yako, nataka nikushangazwe, naona ripoti yako ikifunguliwa upya. Naona ripoti yako ikifunguliwa upya. Naona ripoti yako ikifunguliwa upya. Listen, walisema huna ajira. Ajira inakufuata. Ajira inakufuata. Ajira inakufuata. Ajira inakufuata. Ajira inakufuata. Ndio maana nakataa malango yaliyofunguliwa hayatakuwa na mapoza katika jina la Yesu. Hayatakuwa na roho ya vizuizi katika jina la Yesu. Hayatakuwa na roho ya vifungo katika jina la Yesu. Hayatakuwa na roho za vifungo katika jina la Yesu. Hayatakuwa na maroho yaliyofunga katika jina la Yesu. Barabara iliyofungiwa ifunguliwe kuanzia leo. Barabara iliyofungwa ifunguliwe kuanzia leo. Nyota yako ing'ae katika jina la Yesu. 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 Hallelujah. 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 Nimeambiwa nitangaze ripoti. Naenda kudecree na kudeclare. Ripoti yako leo inafunguliwa upya. Naona ripoti ya mafanikio kwenye maisha yako. Naona ripoti ya ushindi kwenye maisha yako. Naona ripoti ya ushindi kwenye maisha yako. Naona ripoti ya ushindi kwenye maisha yako. Pokea katika jina la Yesu. Simama juu hapo ulipo. Simama juu hapo. My Lord, my God. My Jesus. My Jesus. Simama tu hapo ulipo. I see God's power. Naona nguvu ya Mungu.
Naona nguvu ya Mungu, naona nguvu ya Mungu.